Kwa dalili hizi wewe ni mkombozi wa familia. Na hii ni sehemu ya pili. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe, alafu ubonyeze kile kitufe cha kengele. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mpya na kila update. Aya, tunaendelea na sababu ya pili kwamba wewe ni mkombozi wa familia. Jambo la pili ni majanga yasiyoisha, kwa maana ya kukutwa na majanga yasiyoisha. Kila mara wewe ni wa matatizo, kila mara wewe ni wa maumivu, wewe ni wa kuumia, wewe ni wa kupatwa na changamoto za mara kwa mara. Sasa unapokuwa mkombozi wa familia, ni kawaida kujikuta ukiwa katika matatizo na majanga yasiyoisha. Wakati mwingine hadi unaweza kudhani kuwa pengine unarogwa au vipi, lakini cha muhimu ni kutambua kuwa kuna vita nyingi ambayo unapambana nayo, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya familia nzima. Ni kawaida ukajikuta kwenye majanga ya kiuchumi, kazini kwako au kwenye mahusiano yako. Yaani unakuwa kama yule mtu ambaye hapumziki kwenye maisha yake. Likitoka moja huwa linakuja jingine, likitoka hili linafuata lingine. Ukitatua hili mpaka ukapumua sasa, ukasema sasa hapa nimepumzika. Unashangaa unapigiwa simu ya tatizo jingine, ndo kwanza ni zito na ni balaa kuliko la nyuma. Unaweza kushangaa kuwa kila mtu kwenye familia maisha yake yametulia, isipokuwa wewe peke yako ndio haupati utulivu kabisa. Kila siku unapambana na hili, ukilishinda linakuja hili, ukishinda linakuja la kiuchumi, ukilishinda hili linakuja lako binafsi, likitoka hili linakuja la mdogo wako, likitoka hili linakuja la mama, likitoka hili linakuja la babu na bibi, likitoka hili linakuja la mjukuu, likitoka hili, yani ni mambo mengi yasiyoisha. Badala ya kujilaumu na kutaka kujihurumia na kujiuliza kwa nini peke yangu ndiyo yananipata, jua kuwa hayo ndiyo maisha ya mkombozi wa familia. Hauwezi kuepuka vita vya namna hii. Uzuri ni kuwa Mungu amekuamini, unaweza kuyashinda. Sasa jiaminishe ndani yako kwamba wewe ni mshindi. Wewe ni mtu ambaye utashinda vikwazo. Wewe ni mtu mkubwa katika ulimwengu huu. Wewe ni mshindi. Na unapokutana na vita kama hii, mambo ambayo unapaswa kuyafanya ili uishinde vita hii, jambo la kwanza, believe in God. Amini ndani ya Mungu. Yeye Mungu amekuamini akakupa wewe kwa neema kuwa mbele zaidi ya familia, zaidi ya wadogo zako, zaidi ya kaka zako, zaidi ya ndugu zako, zaidi ya wanafamilia wengine wanaokuzunguka. Wewe ukaaminiwa. Kwa hiyo Mungu amekuamini. Unachopaswa sasa kufanya, fanya kazi na Mungu, usifanye kazi ya Mungu. Fanya kazi na Mungu, sio kufanya kazi ya Mungu. Fanya kazi na Mungu. Namaanisha nini? Kaa karibu na Mungu, ufanye naye kazi. Fanya mapenzi yaliyo ya Mungu, naye Mungu afanye mapenzi yako. Usilazimishe kufanya mapenzi yako bila kufanya mapenzi ya Mungu. Principle ya kimungu ni kwamba fanya mapenzi ya kimungu, fanya mapenzi ya Mungu, ndipo Mungu afanye ya kwake. Kaa karibu na Mungu. Sasa utashinda. Na jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya, jitie moyo. Usitake watu wakutie moyo. Kumbuka vita hii ni ya kwako binafsi. Usitake mtu akutie moyo, usitake mke wako akutie moyo, usitake mpenzi wako umlazimishe akutie moyo. Jitie moyo wewe mwenyewe, jipige kifua. Mimi ni mshindi, I am the winner, I am the best. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Ikiwezekana Fanya maombi sana, hata kama maneno ya kuomba hayaji, basi zungumza tu kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. I am the best, I am the best, I am the winner, I am the best, I am the good man, I am the good woman, I am the best, I am the best, I am the best. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, nitashinda daima, nitashinda. Jipige kifua, nitashinda, nitashinda, nitashinda. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Hakuna kushindwa hapa, hakuna kukata tamaa hapa, hakuna kufeli hapa, hakuna kufeli, hakuna kufeli. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Jinenee maneno hayo, jinenee maneno hayo. Wewe ni mshindi daima, wewe ni mshindi daima, wewe ni mshindi daima, wewe ni mshindi daima, wewe ni mshindi daima. Health life to you. Hebu endelea kuangalia sababu pia inayofuata ambayo inakutambulisha kabisa kwamba wewe ni mkombozi wa familia hii. Niandikie comment hapo chini. Je, ni moja kati ya sababu hizi ambazo nazitaja zinapita ndani ya maisha yako? Niandikie comment hapo, tuendelee kujifunza. Healthy life to you. Angalia sababu inayofuata, inagusa kabisa maisha yako kwamba wewe ni mkombozi wa familia.